Kama kuna makosa ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kuyafanya ni huu mwelekeo wa kurithi serikali kama walivyofanya, nikashauri kama walivyofanya kwamba hivi sasa imeitwa awamu ya sita, kwa sababu of course ilikuwa ni awamu ya tano, lakini baada ya kufariki awamu ile alivyoapishwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais, ikaandikwa kuwa hii sasa ni awamu ya sita, ni awamu mpya. Maanake ilipaswa ije na mambo mapya. Huwezi kurithi regime, regime hairithiwi. Regime maanake ni mfumo wa serikali, kwa maana kwamba viongozi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, viongozi wengine wote wale ambao walikuwa wameteuliwa na mtangulizi wake, hakupasa kuwarithi. Ilipaswa avunje serikali mzima, aanze tena, achague watu, wanaweza wakawa ni baadhi ni wale wale, lakini iwe ni serikali nyingine. Kirithi maana yake ni nini? Ukirithi serikali, regime huwezi ukairithi, kwa sababu yule aliyotangulia alikuwa na mambo yake, alikuwa na maagizo yake. Yale maagizo ni tofauti na wewe. Kwa mfano Tanzania, rais aliyotangulia Mheshimiwa hayati Magufuli, yeye maagizo yake yalikuwa hataki upinzani Tanzania. Alikuwa hataki upinzani. Alikuwa hataki demokrasia Tanzania. Alikuwa hataki kukosolewa. Alikuwa anawaagiza watendaji wote kwamba atakayemtangaza mpinzani hana kazi. Tena anazungumza openly, wazi kabisa. Alikuwa anawaambia nyie wote mpo kwa ajili ya CCM, CCM ndio imewaajiri. Kitu ambacho ni kinyume kabisa na utaratibu. Sasa wewe umekuja na mfumo wa kidemokrasia, huyataki yale. Wale watu uliowakuta ndio waliokuwa wanaagizwa na kutekeleza maagizo yote ya rais, yakiwemo hata kunyima demokrasia, kunyima uhuru wa vyombo vya habari. Wewe unaenda kurithi watu wale wale.